Nimekuona ulipojificha. Jitokeze mara moja. Nilikuamini sana mdogo wangu, nikakukaribisha nyumbani tuishi kwa amani na upendo. Ona ulichokifanya. Ona, ona, ona. We, una shida gani? Mbona umenistua hivi?
Nimeota ndoto mbaya. Nimeota unanikimbiza unataka kuniua.
Nilijua vitu vya muhimu, kumbe ndoto.
Zainabu wa miaka 3 uliyomwacha sio wa leo. Zainabu amekuwa ni kamalaya.
Kamwambie Zainabu hivi, kama anategemea nitaendelea kuwa na mahusiano naye, sahau.
Kamwambie kama anategemea kuwa mimi nitaendelea kuwa na mahusiano naye.
Kamwambie aache shobo staki, na popote tutakapoonana apite kushoto, mimi nipite kulia,
Kamwambie aache na popote apite kushoto, apite kulia.
Vipi?
Poa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Hatimaye umefika sasa. Maana nimekusubiri muda mrefu. Yaani niliposikia tu habari kwamba unataka tuonane, moyo wangu ulishtuka sana. Yaani ulishtuka kwamba nikaona nakuja kupata majibu mazuri ya faraja. Mimi nadhani kila kitu kipo sawa. Nadhani unanipa majibu mazuri.
Sasa sikia nikwambie, mimi sina mpango wa kuwa na wewe na nimekuja hapa kukupa barua umfikishie huyo rafiki yako.
Zainabu, sikia basi. Sasa unaondoka unaenda wapi? Hem kuwa serious basi. Unaondoka unaenda wapi sasa? Na kwa nini uondoke sasa? Hakuna shida, tutaishi basi poa, tuondoke wote basi mimi na wewe kama vipi?
Msabi, hivi unanielewa? Mimi siwezi kuwa na wewe kama Juma bado yuko hapa kijijini. Yaani mimi siwezi kuwa na wewe, na hayo maamuzi ya kuondoka nimeyafanya mimi mwenyewe na nimeyafanya nikiwa peke yangu. Siwezi kwenda na mtu yoyote kwenye kijiji cha pili. Naenda mimi mwenyewe. Kilichonileta hapa ni kukuletea barua umfikishie huyo rafiki yako Juma. Basi.
Lakini sasa Zainabu, Hebu msikia basi.
Sitaki lakini.
Hivi wewe, nimekukimbia kutoka chumbani nikaamua nije nijikalie hapa, lakini umeona haitoshi ukanifuata. Una shida gani wewe?
Ni sawa unachosema mke wangu, ila naomba tu nisamehe. Mke wangu, niko hapa kwa kutaka msamaha wako. Najua nimekukosea, naomba unisamehe.
Vipi kwanza? Mliweza kuonana?
Ya, nilionana naye lakini hatukuweza kuongea kitu chochote. Nilimkuta ateka maji mtoni kule.
Nilishia tu kumwangalia, hakunisemesha kitu chochote. Moja kwa moja nikaamini kwamba maneno ulikuwa unaniambia ni sahihi kabisa.
Uhakika uwanzani mimi hivi, hebu angalia, mimi na wewe tumetoka wapi rafiki yangu? Yaani mimi na wewe tumetoka mbali.
Sasa tumetoka.
Mimi siwezi nikafanya kitu ambacho ni cha tofauti. Yule mwanamke alibadilika. Yaani kitendo tu cha wewe kuondoka alibadilika, akawa ni mtu ana mambo ya ajabu ajabu. Wala leo ametoka na fulani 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 fulani. Nilijaribu kumfuata na kumuelekeza kama kawaida, lakini hakutaka kunielewa. Kuna muda ilifikia stage mpaka alianza kunitukana mimi. So kunitukana, kuna stage alifika akaanza kunitongoza, ananitaka. Anyway, tuachane na hayo mambo. Sikia. Jana nikiwa niko nyumbani alinifuata. Alivyonifuata akaja akaniambia kwamba amepata mwanaume mwingine. Na ana mpango wa kuondoka hapa kijijini ndani ya siku mbili hizi. Na ni jana, maana yake anaondoka leo au kesho. Sasa akaja kuniambia kwamba nikuletee ujumbe. Kwanza alinipa barua. Alisema kabla sijakupa nikwambie kwamba achana naye. Yaani acha kumfuatilia kwa sababu amempata mwanaume mwingine tena. Sasa mimi sielewi ni mwanaume gani, ni wapi, mimi sijui. Ila mimi aliishia tu kunipa hii barua. Pole sana rafiki yangu. Basi mimi nikuache.
Hivi wewe una akili sawa sawa kweli wewe? Unajua kabisa sasa hivi mimi na dada yako hatuelewani. Na yote haya ni kwa sababu ya ujinga wetu sisi. Sikia nikwambie, sawa? Usije kutegemea hata siku moja nitamwacha dada yako kwa sababu yako wewe. Sahau kabisa hilo. Sawa? Sitaki ujinga mimi. Sikia nikwambie, sawa? Sikupendi. Sikutaki. Sikuhitaji. Na kuanzia leo mimi na wewe basi.
Ya, ndo kama hivyo sasa. Yaani nimejua kumkomesha safari. Ah. Yaani hapa ndo nimekata mzizi wote. Yaani nimejua juzi kati akaja Zainabu hapa. Kaniambiaje? Oh, bwana nipelekee barua kwa Juma. Wewe sikutaki, kaonge maneno kibao mwanangu. Sasa pale nikamind. Ah, niliumia sana. Basi akawa amenipa ile barua nimpelekee Juma. Basi bwana. Nimecheki, nimefika mahome, nimecheki ile barua. Kucheki, kaandika ujumbe pale. Oh, Juma, mimi nakupenda sana. Sijui nini, kwa kuwa umeamua kunifanyia hivi bora mimi niondoke. Umeona? Yaani Zainabu eti anaamua kuondoka katika hichi kijiji mwanangu.
Wewe sasa itakuwaje?
Hey. Sasa ile barua unajua ingemfikia Juma moja kwa moja ingekwaje? Juma angejua mimi ni muongo. Umeshaona? Namshukuru Mungu ile barua imenifikia mimi. Yaani ni kama alijua kuniletea ile barua.
Vipi kama angempelekea yeye mwenyewe moja kwa
Hata sijui ingekwaje. Ila pote leo pote. Ile barua nilivyoipokea na mimi niliandika barua yangu ili
kukata mzizi wa mawasiliano?
Nilichokifanya pale nikaandika. Yaani ile barua nikaiweka mfukoni. Umeshaona? Nikaiweka mfukoni afu nikamwambia, nikaandika barua yangu kwamba oya, mimi Zainabu sikutaki, sikupendi. Umeenda huko huko utaniletea ukimwi bure, mimi sitaki, sikutaki. Ndio barua nimeandika pale, nimeandika makorokocho kibao yani ya kumvunja moyo, yani simtaki na nikaandika kwamba naondoka katika hichi kijiji kutoka au nione tena nimepata mwanaume mzuri mwenye hela.
Wewe
Yote hayo nimeandika kwenye ile barua. Kwa hiyo jamaa amekutana na chuma. Safari amekutana na chuma.
vipi akija kugundua?
Kugundua hawezi.
Na wewe umedai kwamba Zainabu anaondoka hiki kijiji, sasa itakuwaje?
Sasa hapo.
Sawa, mzizi umejitahidi kukukata. Sasa umesema Zainabu anaondoka hiki kijiji, itakuwaje?
Unajua huyu mwanamke nimeweka nguvu kubwa sana. Sasa sema poa, sasa mimi nitafanyaje tena? Ndio ameshaamua kusepa. Mimi nafanya. Ila ngoja nitamtafuta. Yaani naamini nitamtafuta. Popote atakapokuwa ameenda mimi nitamtafuta.
Ana simu?
Sijajua. Lakini namba zake nimejaribu kupiga tena hazipatikani tena.
Anyway, tuachane nayo. Vipi kuhusu mdogo wako?
Kuhusu mdogo wangu si nilikwambia usubiri, mimi kuna mambo nayaweka sawa. Dogo mimi nimeshampanga, ameshaingia kwenye mfumo muda wote anakuwa mtu wako. Umeshaona? Yaani kiufupi ni kama mwali yuko ndani amekaa ametulia. Anafundwa yani kiufupi mtoto ametulia, muda wote ni wako wako. Umeshanisoma? Kwa hiyo kaa utulie. Mambo mazuri yanahitaji haraka. Umeshanielewa? Kwanza tulimaliza ile la Juma kwa sababu kama unavyojua Juma ndo mtu anayeharibu haribu. Kwa hiyo tukimaliza ile la Juma na zuri limeshafika mwisho. Tunalimaliza, yule dogo anakuwa wa kwako, maisha mengine yafanye yanaendelea.
Unaendelea.
Kwa hiyo kausha. Ya ndo kama hivyo. Kwa kila kitu kiko sawa. Naamini mambo yote yako unyama ni mwingi. Kwa hiyo sasa labda ufail wewe. Sababu mimi kila kitu nimeshaweka sawa.
Siwezi kufeli kwa mdogo wako. Mimi nampenda mdogo wako. Siwezi kufeli kwa mdogo wako.
Kwa basi poa. Mimi nikuache.
Oh.
Fresh.
Karibu rafiki yangu.
Hapo.
Ila sijawahi ona. Huyu jamaa ana roho mbaya sana.
Kumbe Zainabu bado anampenda, na barua hii haijamfikia Juma. Kaka Msabi anaichezea hatari, lakini barua. Samahani Zainabu, barua hii haitamfikia Juma leo wala kesho. Katika vita ya mapenzi kila mtu anapambania nafasi yake. Juma anahitaji faraja kwa sasa, na mimi ndiye mtu pekee ninayeweza kumpatia hiyo faraja.
Kila usiku nakuota tukiwa pamoja, mikono yako ikinishika kwa upendo, tabasamu lako linanipa tumaini kwamba siku moja ndoto itakuwa kweli. Hata kama dunia itabadilika, mapenzi yetu yatadumu, kwa sababu tumejengwa juu ya msingi wa upendo. Ndoto yangu ni kuwa nawe milele, katika kila hatua, katika kila pumzi. Wewe ni mwanga wa maisha yangu, naahidi kukupenda daima. Asubuhi ninapoamka, nafsi yangu inakutafuta, maneno yako yakiwa sauti ya moyo wangu. Naamini katika upendo wetu, kwa sababu wewe ni ndoto yangu ya milele. Hata kama dunia itabadilika, mapenzi yetu yatadumu, kwa sababu tumejengwa juu ya msingi wa